Yes. Habari za jioni mabibi na mabwana. Hey, hamna mabibi na mabwana huko. Habari za jioni mabibi na mabwana. Vijana wenzangu mambo vipi? Mko poa? Nimefurahi sana kuwepo hapa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefikia hapa na busara ambazo amezitumia kaka yangu, bosi wangu Malisa kuweza kutuweka sawa. Kiukweli mimi haikuniwia vizuri nilivyofikia hatua ya kusema kwamba mimi siwezi kuendelea tena na kufanya kazi ya Nice to Meet You, kwa sababu ni kazi ambayo niliifanya kwenye moyo wangu, kwa sababu kuigiza ni kipaji changu, hiyo ni moja, lakini napenda sana kuigiza pia naipenda sana Nice to Meet You kutokana na story yake jinsi ilivyo, kidogo ina relate na baadhi ya maisha yangu ambayo nimecheza mule kwenye Nice to Meet You, kuanzia mwonekano, mavazi, baadhi ya vitu. Kuna moments fulani ambazo zinahusiana na maisha yangu kwa mbali, sio kila kitu jamani, msini quote wrong. Kwa hiyo ni kiasi naipenda sana, lakini alivyonikosea Hemedi kwa kuniambia mimi naitwa Joyce Wowo, sikupenda.
Hata mimi
Ukupenda? Ili ni kwanza kwa sababu nikijiangalia jamani tuliokuwepo hapa mkiniangalia ninaendana na Joyce Wowo?
Hapana, hapana, hapana.
Siendani naye. Lakini ni unajua katika kugombana kila mtu anaweza akaongea lolote kwa mwenzake ili tu amkwaze na amseme. Hata mimi nimemwambia Hemedi tipwa tipwa, nimemwambia I'm sorry kwa sababu nikimwangalia sio tipwa tipwa kihivyo, ana utipwa tipwa huu. Umeona? Kwa hiyo kwenye kazi kulumbana na vitu vya hapa na pale vinatokea, lakini nataka tu niwaambie nimefurahi sana, and kwa heshima yako Boss Malisa pamoja na heshima ya watu Star Times, Juma Sharobaro na viongozi wote, nikasema no way, mimi ni binadamu, kuna leo na kesho, kunapokuwa na mapungufu kurekebishana ni kitu cha msingi. Na nashukuru sana pale tulipowakosea kama kibinadamu au wanadamu, mimi kwa nafasi yangu naomba radhi. Kama kuna mahali niliwakosea wenzangu katika kufanya kazi, pia niwaombe radhi. Viongozi wangu, najua ile swala liliwakwaza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa na ninaomba radhi. Naomba radhi wa Tanzania, mashabiki zangu. Hasira saa zingine tunazipa nafasi, lakini unapopata muda wa kujifikiria kama binadamu, basi mnajiweka sawa na mnaweka mambo yenu sawa. Napenda kuchukua nafasi hii kusema kwamba nashukuru sana, nisitumie muda mwingi sana. Natamani mwende mkaenjoy na kuangalia na msiache kufuatilia tamthilia hii ya Nice to Meet You, kwa sababu itakuwa inaonekana kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, muda ni saa 2 na dakika 45. Asanteni sana.
Naomba nisikie makofi mengi mengi. Hongera sana.
Asante sana Lulu. Bila kupoteza muda, sasa yule aliyemuita mwenzake Joyce Oho leo sio yule tena. Leo naomba nimtambulishe rasmi, yeye ni Bwana Simon.